Wiwa, hiki ni kipindi chetu pendo kabisa, na tukumbuke kabisa kwamba hii ni QTV. Kama alivyokuambia awali kwamba leo nipo na msanii maarufu kabisa, superstar wa Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la Ngosha Mkono Mitano, kama sintokuwa nimekosea. Niko sahihi kabisa, mikono mitano. Ulikuwa na maana gani?
Huwa hapa mkono mtoto wa babangu, yaani mitano tena mwanangu.
Huu hapa mkono. Huu hapa mkono. Mitano ya nini? Mbona umetuweka kwenye mabano, hatuelewi. Mitano ya nini? Au unafanya kampeni ya mtu hapo?
Ah, sifanye kampeni. Mitano tena, yani anastahili.
Anastahili. Nani anastahili?
Ah, Ngosha.
Tuweke wazi.
Ngosha.
Mitano.
Mitano tena mwanangu.
Basi wapenzi watazamaji wa QTV, kama nilivyokuambia kwamba huyu ndio Ngosha, na leo tutakuwa na mambo machache ya kuzungumza naye, na ni mambo mazuri kabisa kuhusiana na swala la sanaa Tanzania. Hebu tuanze kwa kuizungumzia tasnia ya filamu Bongo. Haieleweki kwa kipindi hiki, kwa nini? Kwa upande wako unaionaje wewe kama msanii ambaye tunategemea kwamba unaweza ukangurumisha ili gurudumu la filamu Tanzania, kwa upande wako unaionaje?
Filamu inaeleweka. Na tulipotoka na tulipo tupo pazuri na tunaelekea pazuri zaidi ya tulipo. Kwa hiyo filamu inaeleweka, watu wanaishi, wanakula, wanasomesha, wana maendeleo, wanajenga, wanatembea wamekaa, wanafanya vitu vingi mpaka wanafanya anasa.
Sawa.
Manake ukiona sehemu mpaka mtu anapata hela ya anasa, hela ipo.
Okay,
Huwezi kufanya hela ya anasa, huwezi kufanya anasa wakati unakula kwa shida.
binafsi nimekufahamu kupitia tamthilia chache ambazo umezifanya, kwa mfano kama Mziki, lakini watazamaji bado tunakuwa na maswali mengi sana, hatuelewi tasnia hii inaelekea wapi. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje hilo?
Tasnia nini? Muziki?
Tasnia ya filamu. Tuko hapo.
Ah. Yaani nani haelewi yani?
Wa mashabiki kama tunavyoona kwamba kuna utulivu kweli kweli, kuna utulivu mkubwa kweli kweli kabisa.
Tulivu? Mbona utulivu hamna? Yaani kwenye swala la tasnia ya filamu na tamthilia si na nini? Ah, kuna fujo, hamna utulivu.
Kuna utofauti kabisa ukiangalia miaka 5 iliyopita nyuma, kipindi cha wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kabisa kwenye hiyo tasnia, lakini ukilinganisha na sasa hivi kabisa unaona kuna utofauti mkubwa.
Ah, yaani wewe huja
Sijajua tatizo liko wapi, kwa sababu na sisi tunahitaji angalau hii tasnia ifike mbali.
tatizo halipo. Alafu watu wanashindwa kuelewa, zamani TV zilikuwa chache. Kwa hiyo wakijikusanya watu 10 kwenda kuangalia TV moja, inaonekana ni jambo kubwa. Sasa hivi TV ni nyingi, kwa hiyo unaweza kaa kila mtu chumbani kwake anaangalia TV moja peke yake. Kwa hiyo huwezi kuuona ule ukubwa kama zamani, au vipi? Na sometimes watu wanaangalizia series kwenye simu, wanaangalizia filamu kwenye simu, wanaangalizia clip kwenye simu. Ingekuwa watu hawaangalii, tusingekuwa tunapita mtaani watu wanaita Ngosha. Unapewa hela ya pongezi, unapewa tano, unachinjiwa kuku mikoani huko, unakula kuku mpaka kuku analia tumboni. Kwa hiyo watu wanaangalia na mwitikio ni mkubwa, tunamshukuru Mungu.
Bwana Ngosha, wewe una mchango gani kwenye industry ya filamu? Hebu tuzungumzie hapa, tustike hapo hivyo. Una mchango gani kwenye industry ya filamu?
Mchango kwanza, mimi nimekuwa mtu ambaye simkatishi mtu tamaa. Kwa hiyo nikikutana hata na mwigizaji ambaye let's say kafanya sanaa muda mrefu lakini hajapata nafasi, basi ninajitahidi kumuinspire ili aweze kupata moyo wa kuendelea kufanya, kwa sababu sanaa ya uigizaji sio rahisi.
Okay. Okay.
Watu wengi wakikuona tu kwenye TV, yani wanahisi kama vile nakuwa tu mwigizaji kisha nakaa kwenye TV. Alafu mwingine anakuambia sikuongeongea tu. Yaani anahisi kama kuigiza ni kuzungumza zungumza. Ya, kumbe ni taaluma inatakiwa pale. That's why nikaona nifungue kikundi na kuanzisha kikundi cha waigizaji ambapo tukikusanyika tunafanya mazoezi, alafu tunapata taaluma, tunapata uzoefu, alafu tunatafuta nafasi. Mimi naamini kwenye nafasi za uigizaji ni nyingi kuliko waigizaji. Kwa hiyo issue tu ni kwamba okay, ukipata nafasi tunaenda kuonyesha kitu gani? Kwa hiyo tunachopambana ni kwamba watu wajue kwanza cha kwenda kuonyesha, alafu wakipata nafasi waonyeshe kitu.
Okay, umezungumzia kikundi, ni mwendelezo wa Kaole au ni kikundi chako binafsi kinaitwaje?
Unique talent.
Unique Talent, ambacho kinachukua wasanii mbalimbali ambao Unawatumia kwenye kazi zako za kuigiza, si ndio? Au inakuwaje?
Siwatumii tu, yani sio kwamba nawatumia, wanafanya kazi za uigizaji. Kwa hiyo maproducer tofauti tofauti wanawatumia katika kufanya kazi.
Wanafanya kazi za uigizaji.
Wasanii ambao wako committed wako kama 60.
Eh. Mm.
Wasanii wakuja na kutoka mwana huku na huku unafika hata 80, 90 mpaka 100.
Mm.
Kwa sababu wengine huwa wanataka kuwa wasanii, sio wasanii, huwa ni mashabiki. Sasa anapokuwa shabiki mpaka da, na mimi natamani kuwa Ngosha. Kwa hiyo anahisi ule ushabiki wake ndio karama yake.
Mhm.
Kumbe yeye ni shabiki tu, yani anapenda waigizaji, ila yeye sio mwigizaji. Kwa hiyo anakuja kujiunga. Sasa anahisi kama vile vitu ni virahisi. Kwa hiyo wiki ya kwanza, ya pili, anaona mara amesimangwa, mara hajakisalimia haitikiwi, mara akapigwa jungu, mara akipita huku kanyimwa hiki, kumbe sio rahisi hivi.
Mm.
Unaona anapotea. Lakini wenye damu yao ya sanaa utampiga hata chuma cha kichwa, yupo tu.
Mm. Yupo.
Anakung'ang'ania hadi umuue.
Ah, unawalipa vizuri lakini hao ni unyonyaji tu ambao unaendelea.
Ulipaji unategemea na kazi. Alafu mimi siwalipi, wao ndio wanatakiwa wanilipe.
Wakulipe.
Mimi sinawapa madini.
Ah. Yaani ikoje hiyo? Kwa sababu wewe umewatafuta, wamekuja wanakufanyia kazi zako.
Mimi sijawatafuta, wao wamenitafuta.
Mm.
Mimi nimetoa nafasi ya sisi tukusanyike wapate elimu ya uigizaji, yani tujifunze.
Mm. Lakini si ndio hao ambao unawatumia kwenye tamthilia zako mbalimbali?
Si umeelewa? Ukisema nawatumia, wapo pale ili wapate fursa, hawatumiwi, ila producer ndo anawakasti.
Ah.
Kwa hiyo akikasti wanaongea biashara.
Anawaka. Eh.
Na kwenye biashara iko hivi, kwenye kila aina ya biashara ina namna yake ya mazungumzo au uanzishaji wa biashara. Mfano, biashara ya uigizaji, zewe ulivyo mdogo ndivyo malipo yalivyo madogo.
Mm, mm. Mm.
Sawa? Kwa hiyo zewe unavyozidi kuwa unakuwa, ndio kiwango chako hivyo hivyo kinazidi kukua.
Mm.
Tena sio kwamba kinakuwa wewe ndio unakitaja, hata anayekuita anajua huyu kakua.
Mhm.
Kwa hiyo jinsi unavyozidi kufanya vizuri kwenye soko, unavyozidi kuongeza watu, ndivyo bei yako inavyozidi kuongezeka mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo wewe ndio utachagua bei yangu ya upande au ishuke.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa mfano sisi tulikuwa tunafanya mpaka bure.
Mm.
Kufanya mpaka bure maana yake unataka watu waone sasa ulichonacho. Sawa? Alafu akishaona iwe biashara. Yeah, ndio biashara yetu ilivyo.
Ndio ilivyo. Okay. Hivi kwa nini wasanii wa industry ya filamu Tanzania, wasanii wengi hawakai kwenye peak au hawakai top kwa muda mrefu, baada ya muda wanakuwa wanapotea? Hii inatokana na nini hasa ukilinganisha na wasanii wa mziki?
Sio tu kwenye muziki, kwenye kila industry kuna baadhi ya wasanii wanakuja wanapotea, na kuna baadhi ya wasanii wanakaa mpaka wanapoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo kila industry, hata kwenye wachoraji, kwenye riadha, kwenye filamu, tamthilia, iko hivyo duniani.
Mm.
Yaani unajua kuna msanii mkongwe, kuna msanii mkubwa na kuna msanii superstar.
Mhm. Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Msanii mkubwa ni kwanza lazima awe na muda mrefu kwenye game. Alafu licha tu ya kuwa na muda mrefu kwenye game, lakini pia ame maintain status yake kwa muda mrefu. Tunamuita msanii mkubwa.
Swali langu lilikuwa na okay, endelea.
Na pia anakuwa legend. Kwa hiyo kuhusu swala la kuja na kupotea au kuwika na kufanya nini, ni mtu na mtu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukishakuwa star, kazi ya kumaintain ustar wako ni ya kwako.
Mm.
Kwa hiyo mwingine anaweza kumaintain, mwingine anashindwa kumaintain. Haipo tu kwenye uigizaji. Kwa hiyo kuna watu walioweza kumaintain ni masuperstar wakubwa kwa tangu zamani mpaka sasa, na bado wanaendelea kuwa wakubwa. Kwa hiyo na kuna wasanii wengine wamekuja wakapotea, mwingine anakuja anapata labda mchongo, anaona ngoja niache, mwingine anaolewa anasema sasa hivi sitaki, labda anakatazwa kuigiza, mwingine labda anaingia kwenye dini fulani namzuia kuigiza. Kwa hiyo watu wanakutana na vitu tofauti tofauti ambavyo vinawasababisha waache. Umeona? Mwingine labda anataka tu aigize, ajulikane, afungue duka la vitenge.
Okay. Bwana Alex, hebu tuizungumzie thamani yako wewe. Wewe una thamani gani kwenye hii career ya filamu?
Thamani yangu ni kubwa kuliko ninavyoweza kuielezea. Japo thamani inategemea na wewe unavyotaka kujithaminisha.
Mm.
Sio, umekuelewa?
Yani wewe unajithaminisha vipi? Na kujithaminisha inakuwa full package.
Okay.
The way ambavyo una lifestyle, the way una dress, the way unafanya kazi. Lakini pia unaweza ukajivalue alafu hauna kitu. Yaani nikisema kwamba hiyo talent yenyewe huna. Kwa hiyo lazima pia kwenye kara hiyo ambayo imekufanya watu wakujue kama uigizaji, lazima ufanye vizuri.
Okay.
Wewe ukifanya watu wanasema oya anafanya. Alafu ndo unaanza kuitafuta hiyo thamani. So unatafuta thamani tu kama ujiko, alafu hamna kitu.
Tunajua tuna watu maarufu wengi sana nchini ambao wanafanya hii tathnia ya filamu. Nisingependa wataja, labda wewe tu upande wako naomba uniambie wewe ni wangapi kati ya hao kwenye ubora wa kwenye hii career ambayo tupo sasa hivi ya sanaa uigizaji.
Ni kusema ukweli kabisa, yani bila unafiki, bila uongo, niwe muwazi kabisa, yani kwenye industry ni mimi.
Ni wewe kabisa.
Sasa
Hebu lidhihirishe hilo tufahamu kama ni wewe kweli, lidhihirishe.
kulidhihirishaje sasa? Nipige muhuri?
Hapana, utuambie kwamba kwa nini wewe. Tuna wengi kweli kweli ambao wanafanya vizuri.
Mimi nafanya vizuri sana. La se, yani. Vizuri, yani mpaka si.
Baada ya hapo wanafuata nani? Baada ya hapo.
Sasa wanaofuata watajitaja wao. Mimi siwataji.
Sawa, tuambie wewe umejipanga kutumia mbinu gani kwa ajili ya kunufaika masoko kwenye soko la filamu Tanzania?
Mbinu zangu mimi ni kuonyesha ubora tu kila itwapo leo.
Umepanga kutumia mbinu gani?
Yaani mimi kila ukiniita kwenye kazi yako napiga jiwe kuliko la jana. Kila ukiniita kwenye kazi yako napiga jiwe kuliko la juzi. Kwa hiyo huo ndio ubora ambao unanufaika, kwa sababu ukishakuwa na content nzuri, watu tayari ushakuwa biashara. Kwa hiyo wateja watakuja wenyewe, fan base itaongezeka. Hivyo.
Hebu tukizungumzia kipaji chako au talent yako imetokana na nini hasa? Tuzungumzie kipaji chako kimetokana na nini hasa?
Hii ni original kutoka kwa Sir God.
So good.
Hii ni gift Mungu amenipa. Nilichofanya mimi ni kuifungua. Unajua watu wengi wamepewa zawadi lakini hawazifungui. Kwa hiyo hii ni gift kutoka kwa Mungu. Mimi nilichokifanya nimeifungua. Ndio mmeiona watu wow.
Yeah, okay. Vizuri. Ni gift kutoka kwa Sir God ambayo ulianza nayo mwaka gani? Ni muda gani mpaka sasa upo kwenye industry?
Hii sasa gift kutoka kwa Mungu.
Na
Si unakuwa umezaliwa nayo.
umezaliwa nayo. Rasmi kuingia kwenye industry ilikuwa ni lini?
Rasmi kiwa kwenye industry ni pale baba na mama waliposema tunatafuta mtoto wa kiume, tutamuita Alex. Ndo hapo hapo mimi nikaanza kuwa mwigizaji kuanzia wiki ya kwanza ujauzito, mwezi mpaka miezi 9 nazaliwa mimi ni msanii mle mle tumboni.
Okay. Hivi ni kweli dada zetu wamechangia kuharibu soko la movie Tanzania?
Amna soko la movie haliharibiwi.
Hebu tuzungumzie mapenzi na kazi, mapenzi na kazi. Tuzungumzie na mapenzi na kazi, tuzungumzie mapenzi na kazi au mapenzi na sanaa.
Msanii gani unamjua maarufu wa Bongo Movie, labda mwigizaji au wa kiume let's say sema,
Wapo wengi ingawaje wanavuma siku mbili tatu hawapo tena. Lakini hawapo kabisa.
ambaye anavuma muda mrefu? Wapo bwana. Wapo.
Hawapo. Movie ingefika mbali kweli kweli.
Wewe unamjua Lei? Lei Kigosi?
Tunamfahamu lakini yuko wapi sasa hivi? Si hayupo kabisa. Ndio hila zime nani?
Hayupo, kafanya kaenda wapi? Hila ya nani? Lei yupo kwenye game, JB yupo kwenye game, Gabo Zigamba yupo kwenye game.
Ubinafsi, hila ndio zime hawasikiki lakini hawapo.
Kusikika ni kufanyaje? Kusikika.
Tunahitaji movie. Umeona Yanga na Simba ilivyo, eh? Kila pakicha kuna vijiwe kwamba Yanga Simba, Yanga Simba, na tunatamani angalau kidogo kwenye,
Kule kuna majungu na skendo. Unajua wewe unataka waigizaji wa skendo ndio ujue wapo. Waigizaji sio skendo, kwa sababu kuwa legend kwenye game ni kuwa na discipline. Una maintain status yako, alafu unafanya kazi zako, watu wananunua kazi.
lakini tukubaliane kabisa kwamba kuna udhaifu ambao ni mkubwa sana nchini kwenye swala zima la no, sio
Jinsia. Sasa mimi niliweke sawa hilo uliosema mahusiano. Sawa? Kila mtu anakula alikopeleka mboga. Sawa? Alafu hili watu wanalikimbia kimbia. Mapenzi sasa utatongozaje mama ntilie wakati unashinda na waigizaji? Tongoza huyo huyo mwigizaji, na huyo mwigizaji naye msipomtongoza naye atajisikia vibaya. Si umeelewa? Hata dereva bodaboda anatongoza abiria. Mchungaji sijui kama hajaoa anatongoza muumini. Hatatongoza nani sasa? Ndio watu walio kwenye saiko yake.
basi tu hao. Sasa hicho ndo ambacho Bwana Ngosha wewe usiwe mbishi, Bwana Ngosha, Bwana Ngosha wewe usiwe mbishi, kwa sababu hiyo ndio ambayo inapelekea mpaka sasa hivi dada zetu hawaolewi kwa sababu ya
Wewe mwandishi wa habari Utatongoza editor, utatongoza kameramani, utatongoza. Kwani mimi nimebisha? Mimi sijabisha, wewe hujanielewa. Nimesema hivi.
Tukubaliane kabisa kwamba hawa wanachangia industry ya filamu Tanzania kushuka. Tunawaharibu, tunawatumia, alafu baadaye tukiwapa kazi zingine wanakataa, hawafanyi kwa sababu ulishamchezea jana.
Kina nani?
Kwa hiyo leo hata ukimpa kazi unamwona wa nini, wa nini, wa nini, kwa sababu ulishamharibu tayari. Huenda
Kuchezea kufanyaje? Kuchezea.
mnawatumia vibaya.
Aje.
Mnawatumia vibaya.
Kwa watumia.
Tuende moja kwa moja kingono, mnawatumia kingono vibaya.
Wanatumiana.
Wanatumiana. Sasa tunarudi pale pale kwamba
Win-win situation. Kwa sababu maongezi ni ya watu wawili. Unajua wale angekuwa ni chini ya miaka 18 ndio anakuwa anamchezea. Ila kama ni anavuka miaka 18 na yeye ni binadamu, anataka mahitaji kama binadamu wengine, naye anatamani kudate na star. Sasa kwa nini msimpe haki zake? Simeelewa? Kwa hiyo swala la kudate ni mtu na mtu, kwanza uhuni au umalaya ni tabia ya mtu binafsi. Ndio maana nikawa nakuuliza swali, kama unamfahamu superstar fulani, let's say tufanye Ngosha, unamfahamu Ngosha, utaulizwa swali, sawa, ana mahusiano mangapi?
Ngosha hajaoa bado. Namfahamu Ngosha ni kijana mrefu ambaye bado hajaoa.
Sawa, tufanye unayajua, useme labda alishakuwa na mtu fulani na mtu fulani, ukihesabu pengine wasizidi watano. Lakini kuna kijana mmoja mtaani kwenu hajulikani sehemu yoyote na sio msanii, ana mademu fuso.
Basi mimi naomba nikuulize. Okay, sawa, hapa tunazungumzia tasnia na lengo letu kubwa kwamba tuifanye hii tasnia angalau kidogo tufike mbali. Natamani nione harusi za wasanii huwa zinafananaje. Harusi za wasanii huwa zinafananaje?
Harusi si ni mipango ya bwana harusi na bibi harusi watakavyopanga, hasa bwana harusi atakavyoamua.
Sasa swali langu kwamba kwa nini huwa changamoto zimekuwa kwa wasanii kutokuoa, kutokuolewa?
Hasa kuna harusi na ndoa. Harusi ni sherehe, ndoa ni agano la mtu na mtu ambalo halitohusiana na industry wala msanii. Ni mkataba wa moyo wa mtu na mtu. Yaani pale hata mchungaji hahusiki wala shehe. Kwa hiyo ile ni agano la binafsi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo swala la kudumu au kutokudumu ni inategemea agano lake, agano lao wahusika wameliweka kwa muda gani. Umeona? Kwa sababu nyinyi mnatusolola sana wasanii. Watu wanaachana hata hawajulikani bwana. Kwa hiyo kuachana hayo ni makubaliano. Kwa alafu pia siwezi, kwa sababu mimi ni msanii, tunaingia kwenye mahusiano, unanitesa, unaninyanyasa, unaninyima unyumba, eti nakung'ang'ania tu kwamba mimi ni kioo cha jamii nife. Unapita hivi. Yaani mwaka mpya ni mabadiliko yako ya lifestyle. Unajua utajiri na umaskini ni tabia. Kuna tabia ukiziacha unafanikiwa. Kuna tabia ukiendelea nazo ufanikiwi. Kuna tabia tajiri anazo maskini hana. Unajua tabia gani?
Tuambie.
Nitakupa chache. Tabia ya kwanza, maskini anaishi watu watanionaje, nikifanya hivi itakuwaje? Kwa ile watu watanionaje ndio umaskini unapoanzia, kwa sababu kuna vitu huwezi kufanya. Unatafuta heshima kwa lazima. Ndio maana unasikia mtu anakuambia, unanibabaisha mimi? Mimi maskini jeuri, unanijua unanisikia? Yaani anajiheshimisha, ananyanyua heshima. Wakati alitakiwa heshima imfuatilie, ila yeye anaifuatilia. Si umeelewa? Mtu anakuambia, mimi maskini jeuri. Hamna maskini ana ujeuri. Mwenye ujeuri ni mwenye pesa. Si umeelewa? So anajikuta anajilazimishia heshima. Sasa ukiwa unajilazimishia heshima ndio unakuwa na fake life. Kwa hiyo unakuwa unafanya vitu ambavyo vinakuumiza wewe, afu havikupi mafanikio kwa sababu una fake. Kwa sababu ukisha fake kuna kazi huwezi kufanya, unaona aibu. Kuna sehemu unatakiwa ujinyenyekeze ili ufanikiwe, hautojinyenyekeza kwa sababu unalazimisha heshima. Kwa hiyo kuna mapito lazima upite ili uende kwenye mafanikio. Kwa hiyo nakwambia utajiri ni tabia.
Ya msikilizaji na mtazamaji wa QTV, endelea kutufuatilia sisi na kipindi chetu cha Wiwa. Tutakuwa na wasanii wengine wengi hapa hapa wiki ijayo, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. YouTube utatupata kwa jina hilo la QTV, lakini pia utatupata Instagram kwa jina hilo hilo QTV, bila kukosa Facebook na mitandao mingine ya kijamii kwa jina hilo hilo QTV. Bwana Ngosha, nashukuru sana bwana kwa kukaribia, tukukaribishe tena siku nyingine hapa hapa, njoo na mambo mengine mazuri zaidi.
Asante sana mwanangu.
Yeah.
Wananiita Ngosha, mtoto wa babangu. Yaani mitano tena mwanangu.
Mtoto babangu.
Sawa sawa.
Huu hapa mkono.
Asante.